Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ni siku mpya nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo nikikualika tuweze kwenda pamoja tena siku ya leo. Tafakari yetu ya siku ya leo inatoka kwenye kitabu cha Yakobo. Inatoka kwenye kitabu cha Yakobo, sura ile ya 5 mstari ni wa 17 na kuendelea. Biblia inasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda. Tunajifunza nini katika tafakari ya leo kuhusu mtu huyu mtumishi wa Mungu ambaye alisimama katika imani kubwa, alisimamia imani kubwa sana katika kipindi chake cha utumishi wake, wakati wake. Sasa wakati wake tunaumaliza, tunaachana nao, tunakuja kwenye wakati wetu. Wakati wetu ni upi? Wakati wetu ni sasa. Wakati wangu na wewe ni sasa, maana leo mimi na wewe ndio tunaishi. Lakini pamoja na kwamba tunaishi leo, bado tuaishi katika dunia ile ile aliyoishi Eliya. Kinachokuja kuleta tofauti ni maisha yamebadilika, lakini mtazamo wa maisha unabaki ule ule, kanuni zile zile, watu ni wale wale, pamoja na kwamba wamebadilika. Aliyekuwepo wakati huo ambaye ni Eliya tunasema hayuko leo, lakini kanuni za kuishi ni zile zile. Eliya alikula, Eliya alivaa, Eliya alioga. Kwa hiyo maisha yamekuwa ni yale yale katika mzunguko ule ule. Lakini tunaona kwamba kulikuwa na kitu cha ziada kwa Eliya. Uziada wake ni kwamba aliweza kufanya kitu ambacho kiliweza kutetemesha na kubeba sura ya ajabu katika kipindi chake hata akaandikwa. Na hicho ambacho kilifanyika ni kwamba aliomba na mvua haikunyesha. Nini kilifanyika mvua isinyeshe? Mimi usiniulize, lakini mvua haikunyesha. Hakuna anayeweza kusimamisha majira ya Mungu. Kanuni zake ndio hizo. Hakuna. Wakati wake ukifika wa kufanya jambo litafanyika. Lakini Eliya aliomba kwa sababu kuna kazi alikuwa akifanya, kwa hiyo aliomba hilo lifanyike. Sasa Mungu alifanya nini mpaka mvua haikunyesha? Aidha alisimamisha mzunguko wa dunia inavyokwenda hata yafikie yale majira ya kunyeshea mvua, labda masika, ikawa dunia ilisimama ama ilipunguziwa mwendo kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya mzunguko wa spidi ya mwendo wa dunia unavyokimbia na mahesabu ya miaka tunayohesabu ni vitu viwili tofauti. Sijasoma mimi hivyo, lakini huo ndio ukweli. Sasa utofautiano wake uko katika hatua ngapi? Hapo ndio usiniulize, kwa sababu sijasoma na siko hapa kwenye kuangalia sayansi inatuambia nini. Niko hapa kutaka kuelezea ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu ambao umevuka mipaka ya sayansi ambayo Eliya ndo aliitumia. Sasa tunapozungumza habari ya sayansi, tunazungumza habari ya sayansi ya kibinadamu ambayo imebeba mipaka ya kibinadamu. Lakini tunapokuja kuzungumza sayansi, tunazungumza kuna sayansi ya kiroho ambayo imevuka mipaka ya ufahamu wa kibinadamu. Mwanadamu hawezi kuelewa mipaka ya sayansi ya kiroho kwa sababu inaendeshwa na imebebwa na ulimwengu mwingine ambaye ni ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho hauendeshwi kwa akili za kibinadamu. Ndio maana sio rahisi kutambua utendaji wake. Ila katika mtazamo na sura ya kibinadamu ilionekana kwamba mvua ilinyamaza, haikunyesha. Nini kilifanyika? Ndio tunaita sayansi ya kiroho. Mungu katika utendaji wake alisimamisha. Tuliona Joshua alisimamisha jua mpaka akamaliza kupigana. Ni sayansi ya kiroho.
Pamoja na kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kusimamisha utendaji, ni kweli hakuna anayeweza kusimamisha utendaji wa Mungu, lakini Mungu ana system yake ya utendaji ambayo katika system hiyo mzunguko wake ni kama vile mwanadamu naweza nikakimbia, na mimi naweza nikatembea, na mimi naweza nikasimama. Hiyo iko kwenye uwezo wangu mimi Helena. Sasa kwenye uwezo wake Mungu anaweza akasimamisha mwendo wa dunia, anaweza akauzungusha kwa spidi, anaweza akaukimbiza na akaweza akautembeza. So huyo ni Mungu. Lakini tunachotaka kukiangalia hapa sio hayo yaliyofanyika. Tunachotaka kuangalia ni yule aliyesababisha, ambaye ni Eliya. Tumeona kabisa kwamba hakuna anayeweza kuzuia chochote cha Mungu kisitende kazi. Lakini tumeona kwamba Eliya aliweza kusema kitu na kukatokea badiliko katika ulimwengu wa roho. Badiliko hilo linaonyesha kwamba kuna kitu kilifanyika. Sasa tukimwangalia Eliya, Eliya alikuwa ni mwanadamu tena mwenye tabia moja na sisi, Biblia inasema hivyo. Lakini kitu gani kinanishinda mimi na wewe kuyaishi maisha aliyoishi Eliya? Hapo ndio sisi tunatakiwa tujiulize swali kwamba ule uweza wa Mungu ambaye ulikuwa ndani ya Eliya na ukadhihirika kwake Eliya unashindikanaje kutenda kazi kwetu? Sasa tutakuja kugundua ya kwamba shida ni nguvu ya anguko bado inatenda kazi ndani yetu. Nguvu ya anguko bado inatenda kazi ndani yetu, yani anguko la bustani ya Eden. Na nguvu ya anguko ikitenda kazi, ina maana nguvu ya uweza wa Mungu haiwezi kutenda kazi. Kwa jinsi mtu anavyoondoka polepole kwenye ule uweza ama ile nguvu ya anguko, ndivyo anavyoingia kwenye ule uweza wa Mungu. Sasa wenzetu hawa ambaye ni baba zetu wa kiroho waliishi wakaishi hivyo. Kweli waliona dunia, waliishi katika dunia, lakini hawakuiishi dunia. Sisi leo tunaiishi dunia, kwamba tunaishi na yale ambayo yaliyoko duniani. Hao hawakuyaishi hayo. Ndio maana dunia haikuweza kuwashika na dunia ikawa inatii. Kwa hiyo yale mamlaka ambayo yalionekana kwenye kinywa ambacho kilisababisha alipotamka juu ya dunia ikawa inashindikana kutenda kazi kwetu. Hata leo hii tunaona hata na watumishi wengine wanaingia kufanya vitu vya ajabu na kuleta uongo mwingi, alafu wao ndio wanaosababisha kuonyesha kwa wale ambao wana imani haba ya kwamba Mungu hawezi. Lakini niko hapa kukuambia Mungu anaweza. Eliya hakufanya mbwembwe wanazofanya watumishi wengine leo. Hakufanya hayo. Joshua hakufanya hayo. Wala alifanya in real life. Musa hakufanya mbwembwe kuonyesha kwamba bahari ya Shamu imekatika, kumbe haikukatika. Walifanya, it was a real life. Ilikuwa ni ukweli wa kimaisha uliotendeka chini ya mamlaka yake Mungu ya kiutendaji. Sasa mimi na wewe tulipoumbwa, tuliumbwa ili tuweze kuishi katika mamlaka hii. Lakini mamlaka hiyo tuliipoteza wakati wa bustani ya Eden. Lakini leo Mungu bado ana nafasi, anaweza akairejesha kwangu. Na atakapoirejesha kwangu na mimi nikaiishi, Mungu ataonekana katika maisha yangu. Kwa hiyo nataka nikualike wewe ambaye umesikia neno hili. Iko nguvu inayovuka mipaka ya uweza wa kibinadamu. Uweza wa kutazama kwa macho ya damu na nyama na uweza wa kiutendaji. Iko nguvu inaweza kutenda kazi na inatenda kazi. Inanisubiri mimi na wewe kwamba saa ngapi tutaingia, tutakubali, tutafanya maamuzi ili kuweza kuiruhusu itende. Ila ina kanuni zake. Sasa kanuni zake ndizo nitakazopashwa kuziishi na kuzifuata ili kuruhusu nguvu hiyo itende kazi. Kanuni zake ni nini? Kanuni zake ni mimi kuishi maisha matakatifu. Mungu anataka nini? Asingesema imewapasa kuwa watakatifu sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16. Asingesema hilo kama jambo hilo lilikuwa ni gumu. Lakini limekuwa gumu kwetu sisi wanadamu kwa sababu ya mitazamo ya kidunia. Leo tuhame kwenye mtazamo wa kidunia, tuingie kwenye mtazamo wa Mungu, mahali ambapo tutakutana na uweza wake. Natamani kwa uone uweza wa Mungu leo, natamani ukaianze safari hiyo leo. Nami niko mahali hapa pia kwa ajili ya kushirikiana na wewe tuweze kuvuka katika eneo hilo. Bwana atusaidie, Roho Mtakatifu atushike mkono tuweze kuvuka, maana kwa akili zetu hatuwezi. Ndio maana alituachia Roho wake Mtakatifu atakayetuwezesha. Na leo yuko kazini na hata sasa yuko kazini.
Tutaingia kwenye maombi ambayo tutamwalika aweze kusimama kwenye nafasi yake, maana yuko katika utendaji, ananisubiri mimi, anakusubiri wewe. Na leo basi tutaomba, utafuata maneno haya ili kumruhusu huyu Roho Mtakatifu aingie kazini na kufanya hayo, ili basi niweze kuishi katika ule uweza wa kimungu, katika unyenyekevu wa maisha yangu. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, unayetupenda, unayetujali, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Sante kwa neno lako fupi ambalo Bwana umetuletea, lakini umetuvusha nalo. Tuko mbele zako, tunauliza rehema zako, ukatusamehe katika yale madhaifu ambayo tumekuwa nayo, na ukatutakase kwa damu yako takatifu, na kwa uweza na kwa mamlaka, katika jina lako Kristo Yesu ukatuwezeshe kusimama. Nalibariki jina lako na kulitukuza, nikiomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, amen. Fuata maneno haya nao utaingia katika mzunguko huo wa maisha haya utakapokubali. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako ukanisamehe, ukanitakase, ukaniondolee dhambi zangu kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, ninakusihi kwa rehema zako kanipe nafasi ya kusimama tena. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako kwenye rehema nyingi na fadhili, ukatufadhili siku hii ya leo. Tunatamani kuyaishi mapenzi yako na kwenye kanuni zako tukaishi. Neema yako Bwana ikatoshe kwetu kwa msamaha huu ambaye Bwana umeendelea kuuachia, ili maisha yetu yaweze kupata kibali mbele zako. Maneno ya kinywa changu na maneno ya vinywa vyetu, mawazo ya mioyo yetu yakapate kibali mbele zako, Ee Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu atubariki.